Karibu mpenzi mtazamaji, leo tupo kwenye somo la Jumapili ambayo ni Julai 20. Kichwa kinasema Mungu dhidi ya miungu. Basi kabla hatujaanza, kaka Machimu tupatie ombi.
Tuombe. Tunakushukuru Mungu muumba wa mbingu na nchi. Baba, tunapoenda kuchunguza neno lako, tunaomba uwe pamoja nasi pamoja na
Amina. Hapo mwanzo sasa, unajua ukija kwenye hizi sura ya 8, ya 9 na ya 10 unagundua kwamba kumbe Farao alivyoenda na Haruni mbele za Musa alivyoenda na Haruni mbele za Farao, hawakufanya miujiza ile ambayo Musa aliambiwa, alionyeshwa na Bwana. Badala yake wamekuja kuifanya baadaye. Yaani baada ya kupigwa biti wakaondoka, sasa wakarudi tena ndo miujiza inafanyika. Yaani kwamba wakati ule wakaulizwa, Bwana ni nani hata niwaache mwende? Au ni vipi hivyo. Sasa hivi ndo amepata sasa nafasi ya kufanya sasa vile vitu ambavyo aliambiwa mara kwanza avifanye. Sasa tutaona hapo ni kwa nini Mungu alichagua vitu hivyo na sio vitu vingine waanze kuvifanya mbele ya Farao. Kaka Machimu, hem tuambie ni nini tunachokiona katika hii Mungu dhidi ya miungu?
Asante. Ni siku ya Jumapili, Mungu dhidi ya miungu. Hapa tuna fungu letu ambalo tutalisoma kidogo Kutoka 7 mstari wa 8. Ili mtazamaji kidogo apate. Bwana akanena na Musa na Haruni akawaambia, Farao atakaponena nanyi na kuambia jifanyeni miujiza, ndipo utakapomwambia Haruni, shika fimbo yako uibwage chini mbele ya Farao ili iwe nyoka. Basi Musa na Haruni wakaingia kwa Farao wakafanya vivyo kama Bwana alivyowaambia. Haruni akaibwaga fimbo yake chini mbele ya Farao, mbele ya watumishi wake, ikawa nyoka. Ndipo Farao naye akawaita wenye akili na wachawi na hao waganga wa Misri, wakafanya vivyo kwa uganga wao. Wakabwaga chini kila mtu fimbo yake, nazo zikawa nyoka. Lakini fimbo ya Haruni ikazimeza fimbo zao. Moyo wa Farao ukawa ni mgumu. Tunaona hapa difference hapa ya Kutoka 7 inarifaa mashindano ya Mungu dhidi ya nini? Miungu. Takribani miungu 1500 ya Misri ilikuwepo. Kulikuwa na miungu ya jua, miungu ya ardhi, ya mazao, miungu ya ng'ombe, miungu ya nini, miungu ya kobra. Ndio maana tunaona hata lile vazi la Farao ni lina shape ya kobra. Kwa hiyo tunaona kwamba mojawapo ya jambo ambalo tunaweza kujifunza hapa ni jinsi ambavyo Farao alikuwa na moyo mgumu cha kwanza, lakini pamoja na miujiza yote, lakini Mungu alikuwa anataka kuwaonyesha kwamba miungu ya Misri si kitu ukilinganisha na Mungu. Hicho ndio kilikuwa cha kwanza, sio kwamba alikuwa anawachukia wa Misri. Mungu alikuwa na mpango pia wa kuwakomboa. Lakini sasa alikuwa na mpango wa kuwakomboa kwa namna gani? Kwa mapigo yale 10 yalihitaji kwanza moja yaonyeshe kwamba miungu yao sio kitu, ili wamwamini Mungu wa kweli. Kwa hiyo katika mojawapo ya kwanza, hili lilikuwa jambo la jaribio la kwanza kabisa la Mungu, na ambapo sio pigo la kwanza, ni jaribio la kwanza la Mungu. Kwa hiyo tunaona kwamba wale nyoka walimezwa, waliita waganga Farao wote, wachawi wote wakaja. Unajua mojawapo ya kitu ambacho mimi nimefikiria kwamba uchawi bwana kumbe ulikuwepo, sio sasa hivi. Hebu fikiria mtu amemwaga fimbo imekuwa nyoka. Amemwaga fimbo imekuwa nyoka. Kwa hiyo hivi vitu Vilikuwepo. Tutaona na vingine alizidi kuita waganga kule, lakini tunaona mwisho wa siku kwamba fimbo zao hazikuwa chochote, zilimezwa. Na tutaona mbele mwishoni hadi waganga watafanyaje? Watasema hii sio hali ya kawaida, hiki ni chanda cha Mungu hiki. Asante.
Asante sana kaka Machim. Kuna kitu kwamba yule nyoka ambaye alikuwa anavaa, yani alikuwa sijui ndo kwenye kofia au kwenye taji yake, yani ni hiyo sanamu ya nyoka ambayo ilikuwa hapo.
Sanamu.
Okay, sio nyoka kweli. Yani alikuwa anaonyesha kwamba yani kama vile Mungu ambaye ndo anamuongoza, yeye ndo anayemtunza, anakuwa na, yani tunasema ni salama. Yani kwamba watu wabaya wakiwa wanataka wampate, yule nyoka ndo atatoa, yani like kama vile ni kama vile anatoa sumu yake au sijui nini anachotoa, kwamba atamziba, kwamba hata hamna mabaya atampata.
Hayatamfikia.
Ehe, ndo kwa hao watu wa Misri walivyokuwa wanaamini. Kwa hiyo hilo pigo la kwanza, yani alivyosema Bwana ni nani, sasa Mungu anajibu kwa huo muujiza kwa kuonyesha kwamba mimi ndo yule ambaye nitampiga huyo nyoka wako, yani kwamba sio kwamba tu nitakupiga wewe, yani nitampiga huyo nyoka wako na wewe pia nitakufikia. Kwamba amebadilisha ile fimbo ya Musa ilivyokuwa nyoka, kwamba sasa hiyo ni nguvu, yani ni kama Mungu yeye sasa ndo, yani like ni nguvu, yani kwa unajua kwa ile kwamba nikijaribu kuelezea kwa mtazamo ambao utauelewa, ni hiyo fimbo kubadilika kuwa nyoka, kwamba sasa mimi ni hiyo nguvu, lakini ni nguvu ambayo ni zaidi ya nguvu yoyote ambayo unaweza kuwa nayo. Ndio maana yule nyoka akawala wale nyoka wengine wote. Na hiyo ilikuwa ni kitu cha kipekee sana. Yani tunaona kumbe sio muujiza wowote tu, yani Mungu aliuchagua maksudi kabisa. Kaka Boniface, hebu sema kuhusu somo hili.
Asante sana. Asante. Yako mengi hapa ambayo yameandikwa na mengi tumekwisha kuyasema, lakini ikiongezea zaidi kulingana ilivyoandikwa katika kitabu cha Wazee na Manabii. Kwanza hili kwanza alikuwa pigo. Huu ni muujiza kwamba Mungu alitaka aonyeshe kwamba yeye ni Mungu. Na Farao alikuwa na nafasi sasa ya kumwamini Mungu, maana mwanzo alisema Bwana ni nani, lakini sasa hizi alitendewa muujiza aone kwamba kuna nguvu isiyo ya kawaida ambayo ilikuwa ikihitaji uhuru kwa watu wake, lakini alijiepusha. Unaona anavyojiepusha, anaita waganga, anaita wenye hekima, anaita walozi, wachawi, ili kutafuta defensive mechanism. Yaani anatafuta kujiepusha na agizo la Mungu. Ameshaona tayari kuna nguvu isiyo ya kawaida iko hapa, lakini anaita. Kwa nini aite tena wakati ameona hii sio mkono wa mwanadamu unaofanya haya? Lakini hata tena anapoita wale nyoka wanapobadilika, bado wanakula nini? Wanaliwa tena. Bado kunaonyesha kwamba huyu Mungu aliyefanya haya ni mkubwa kuliko miungu yote. Na pia naeleza kwamba wale nyoka waliogeuka hawakuwa nyoka halisi. Shetani hana uwezo wa kuumba, lakini anafanya tu ionekane kana kwamba vinafanana. Yaani anatengeneza ufanani fulani na kitu, lakini hawakuwa nyoka halisia. Ndio maana walimezwa kirahisi sana na nyoka wa Musa. Tunajifunza nini? The moment tunazidi kuleta uzuru pale tunaposikia sauti ya Mungu, ndivyo tunavyozidi kufanya mioyo inakuwa migumu. Unaona matokeo ya Farao kuita wale waganga, wachawi, walozi, ndipo moyo ukawa mgumu. Hata baada ya kwamba wale nyoka wameliwa tena, matokeo ni kwamba moyo unakuwa mgumu. Akatafuta namna ya yani ya kujipatia moyo wake amani, kwamba Mungu kweli ameonyesha nguvu zake, lakini kumbe na hawa anaweza kufanya, basi anatulia. Ndivyo na sisi wakati fulani tunavyofanya. Neno la Mungu tunapotaka tufanye hivi, tunatafuta vipingamizi, tunatafuta washauri wetu wa kibinadamu, tunatafuta kuona wengine wanapokwama, na tunajifariji kwa mambo hayo, na ndivyo mwisho wa siku tunaishia katika maisha yenye dhambi, na tusipoangalia tutapotea. Asante.
Asante. Nikuache na hili mpenzi mtazamaji. Kuna jambo la kipekee sana hapa kwamba Farao ameshaleta au waganga wake, na mpaka hapo ameshaona kwamba hawa wanaweza, yani watashindwa kwa huyu Mungu ambaye Musa amekuja naye. Lakini anafanya moyo mgumu kwa Hamna kitu kingine ambacho kinampa matumaini, yani kwamba hamna sehemu kwamba anasema hapa ninaegemea, labda kuna kitu amefanya akaona kimetiki kwa wakati huo. Yani kwa kawaida ilitakiwa yani kwa wakati huo, yani tuseme kwa mfano, unachukulia kama wana wa Misri, yani hao ambao walikuwa wanachukuliwa kama watumwa. Tuseme ni kama mfanyakazi, yani tuseme leo mfanyakazi wako akakwambia mi naomba niache kazi, yani like mimi naomba niende, au naenda kwa ajili ya vitu fulani nyumbani. Na mara nyingi sana ni notion ambayo tunachukua kwamba akienda inawezekana asirudi, maana akishaenda huko atapumzika, ataona he, nimekaa nimepumzika, sijafanya kazi, sijafanya nini, kwa nini nirudi? Si bwana nitafute namna nyingine. Ni mara ngapi je atakwambia? Yani ni vitu gani unaona vitafanyika vitoshe, au ni kwa namna gani? Yani ni kwamba hiyo unategemea nini pale ambapo unakataa vitu ambavyo Mungu anafanya dhahiri mbele yako katika maisha yako au kwa mtu mwingine ili kukuonyesha njia ambayo unatakiwa kwenda? Ni vitu gani? Je, utakuwa kama Farao au utaweza kusimama ufanye maamuzi ili iwe sawa wewe na Mungu? Basi endelea kubarikiwa na tupate ombi. Asante Baba kwa neno hili. Tusaidie Bwana tusiwe na mioyo migumu. Endelea kulainisha mioyo yetu, tukajifunze neno lako na pia tukalifanye, na pia tuwe wanyenyekevu kuweza kujitiisha pale ambapo unasema pamoja nasi. Kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amina.